La kwanza ambacho nimeona kuna suala zima la usimamizi mbovu wa masuala ya usafi. Kuna saa unaweza kusema choo ni kibovu, kumbe watoto wamejaza takataka kule. Sasa hili sio la ubovu wa choo. Ninajua sana kinachoendelea kwa wanafunzi. Usipokuwa makini, vyote hivi vitakuwa vibovu. Kwa hiyo mkuu wa shule, mimi nikuombe timu yako ya usafi wafanye kazi yao inavyotakiwa. Pale mimi nilichokijifunza sio issue ya sewage kuwa mbovu, issue ni ya watoto wamejaza takataka kwenye matundu ya vyoo. Sasa waelimisheni watoto, watoto wapate elimu ili kwamba wasiharibu miundombinu ya vyoo. Lakini la pili nimejifunza tuna vyoo vingi tu vya kutosha havitumiki. Una watoto 1600, una matundu 40, pengine unatumia matundu 18. Mengine yamezibwa matakataka. Sasa haya mengine mwalimu ni ya kwenu, sio ya nani? Sio ya upande wa jiji. Lakini afisa afya pia wewe una sehemu kubwa hapa ya kuwaelimisha hawa watu. Ishu yako tu sio kufunga nini? Kufunga milango pale usafi unapokuwa haukai sawa. Kuna ule msemo unasema ukiwa na nyundo mkononi usigeuze kila tatizo kuwa ni msumari, kwamba wewe lazima ugonge tu. Wewe toa elimu kwa nani? Kwa mkuu wa shule, ili mkuu wa shule atoe elimu kwa walimu wake na walimu watoe elimu kwa wanafunzi. Hili ni jambo la kwanza, vinginevyo tutafika mahali kila siku tutakuwa na mikutano ya namna hii. Lakini la pili ambalo nimeona mkuu wa shule, maintenance. Mimi nafikiri kuna hela mnapewa kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Nimeona vyoo bawaba moja tu ndio imechomoka kwenye mlango, tunasema choo hiki ni kibovu. Bawaba ni kitu ya shilingi 2000 na msumari wa kilo moja pengine 2000, 4000. Fix the problem as it arises, yani tatua tatizo pale inapotokea. Ukiacha kwa muda mrefu inakuwa tatizo kubwa. Tatizo kubwa maana yake ni mkusanyiko wa matatizo madogo madogo mengi. Kwa hili bado ni la kwenu. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Elimu, naomba nikuelekeze sasa, kwa sababu hii kamati hii shule iko chini ya kamati yako. Pale mnapofanya allocation ya budget au reallocation ya budget, angalieni vipaumbele. Lakini la pili pia, mimi hainiingia akilini, hela imetengwa kwa ajili ya shule ya msingi Uhuru imepelekwa kwenye shule ya msingi Meru. Ninaomba fuatilie hii na ujue nani alifanya hivyo na kwa sababu gani alifanya. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilishaelekeza shule zote za msingi na za sekondari katika jiji la Arusha zifanyiwe renovation, zifanyiwe maboresho, ili ukimkabidhi mwalimu shule unamkabidhi shule ambayo iko sawa. Nimesema zipigwe rangi, vyoo virekebishwe, na kama kuna mahali pa kuweka tiles ziwekwe, ili tuwe na nini? Tuwe na standard education schools. Hii itatusaidia kuhakikisha changamoto ndogo ndogo za namna hii zinakuwa hazitokei tena.